Ndugu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Basi leo ni siku ya kipekee sana, ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwaka huu wa 2021. Basi tuombe ili tupate neno la Mungu siku hii ya leo. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, enzi na sifa ni zako e Bwana, heshima ni yako e Mungu, kwa kazi kubwa umefanya maishani mwetu na hata kutupatia baraka ya kuona mwaka huu mpya. Natamani sasa Bwana utubariki katika neno lako tunapojifunza. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Basi wapendwa, tunapofurahia mwaka mpya tutazingatia katika Isaia sura ya 61 fungu la 9. Isaia 61 fungu la 9. Na ujumbe wetu sisi ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Biblia inasema hivi: na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ndugu zangu, ukiwa huu ni mwaka mpya, watu wana mawazo mapya, matumaini mapya, wana matarajio mengi katika mwaka huu, wana mipango mingi katika mwaka huu. Tunaungana na Nabii Isaya ambaye anatangaza kwa sisi tutakuwa kizazi kilichobarikiwa na Bwana, kwamba wote watuonao watakiri kweli hawa ni uzao na kizazi kilichobarikiwa na Bwana mwenyewe. Ndugu zangu, katika maisha watu huteseka kwa ajili ya mambo mengi, na tunaweza kunukuu mawili au matatu. Kwanza, watu wanaweza kuteseka kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Pili, watu wanaweza kuteseka kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Lakini tatu, watu wanaweza kuteseka kwa sababu ya kudhulumiwa. Katikati ya hayo yote, mateso yakiambatana na mtu kama huyu, anaweza kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, na hata mwisho wake uzao wake unaofuata ukapata shida na matatizo. Nabii Isaya anaingilia kati na kuleta mwelekeo wa kipekee kwamba wote watakaomtegemea na kupokea tumaini jipya ndani yake Mungu huyu watakuwa watu waliobarikiwa na uzao wao utakuwa uliobarikiwa, na kwamba wote waonao watakiri kweli hiki ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ndiyo, mwaka huu tunatangaza hilo kwetu kama jamii, kama familia, kama kanisa la Kristo katika parokia hii, kwamba ni sisi ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ndiyo, yafuatayo ni muhimu kwamba katikati ya kizazi kilichobarikiwa na Bwana, ikiwa watuonao watakiri kweli sisi ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana, ni mambo gani ambayo yatakuwa dhahiri katika maisha yetu? Kwanza, kutembea katika upendeleo wa Mungu. Ndiyo, upendeleo wa Mungu ni sehemu ya wabarikiwa. Unakuwa kama manukato, unategemewa na kutarajiwa. Huo ndio upendeleo. Ni nafasi ambayo kwa tajriba yako au kwa nguvu zako au kwa uwezo ulio nao hungeipata, lakini ni upendeleo tu. Kiingereza wanaita favor. Sasa ndugu zangu, sisi tutakapotembea na kuishi katika mwaka huu na kuendelea kumtumikia Mungu, sehemu ya upendeleo ikiwa sehemu ya maisha yetu, watu watatuona na watakiri kweli sisi ni kizazi kilichobarikiwa na huyu Mungu. Upendeleo kila mahali. Katika ndoa, ndoa inanawiri kwa sababu ya upendeleo. Kazini unapata hata cheo kwa sababu ya upendeleo. Katika biashara inakuwa kwa sababu ya upendeleo. Ukiwa hata shuleni masomo unafaulu kwa sababu ya upendeleo wa Mungu. Ukiwa safarini unaenda vizuri na kurudi vizuri kwa sababu ya upendeleo wa Mungu. Ndugu zangu, tunahitaji upendeleo katika safari yetu ya kuwa kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Ndiyo, mimi ni kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Pili, kutembea katika neema yake Mungu. Neema yake Mwenyezi Mungu. Neema hii ni muhimu sana, muhimu kwetu sote sasa na leo inahitajika kwamba tutaonekana kizazi kilichobarikiwa tukitembea katika neema hii. Ni ushawishi wa kiungu unakusimamisha na unaleta na kibali. Hivyo ni vizuri kufahamu Tunaihitaji neema hii. Ni hali ya kuishi Mungu akiwa katika usukani na kutuongoza. Ndiyo, neema ikiwepo inatupeleka mwaka mzima. Neema inafanya uketi na wakubwa. Neema inafanya utambuliwe. Neema inafanya upewe kiti na kuketi. Neema inakufanya uingie katika maofisi mbalimbali, hata zingine kubwa kubwa. Neema inakufanya kwamba upokee hata na scholarship kwa ajili ya masomo. Neema inakufanya unalima na kuvuna kwa sababu neema imekutangulia na kukuzunguka. Ni vizuri kuipokea na kuikubali neema ikatuzunguke katika maisha yetu, na watu watakiri kweli sisi ni kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Tatu, kutembea katika mabadiliko ya mtazamo. Ndiyo, hili ni muhimu katika mwaka huu. Ilikuwa kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Tunahitaji mabadiliko ya mtazamo wetu. Ni lazima tusiwaze mabaya wakati wote kuhusu watu wote wakati wote. Ni vizuri kujenga mtazamo mzuri kuhusu watu wanaotuzunguka. Jenga mtazamo mzuri kuhusu kazi. Ipende kazi yako, ifanye vyema, ifanye kwa kujitolea, ifanye kwa nguvu zako zote. Mtazamo wako kuhusu kazi utakufanya unawiri na uonekane kizazi kilichobarikiwa. Usihuzunike na kulia, fanya kazi yako na ufurahie na kumshukuru Mungu. Pili, ni vizuri kuendelea kutembea katika mabadiliko ya mtazamo kuhusu hata wanaoishi na wewe katika nyumba, katika familia. Kuhusu mpenzi wako katika pale nyumbani, lazima umuone kama wewe mwenyewe. Ni vizuri kupunguza malalamishi na kulaumiana. Pongezaneni, sameheaneni, tembeeni pamoja. Nyinyi ni kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Ni vizuri kupokea hayo na Mungu ataendelea kutubariki. Ndugu wapenzi, mimi ni kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Tamko hili ni la muhimu, tamko la kipekee, tamko linalotarajiwa, tamko la leo linaloweza kutuongoza mwaka mzima kwamba sisi ni kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana tunapotembea katika baraka hizi. Tuombe. Baba wa mbinguni, uthibitishe maneno haya mwaka huu kwamba sisi ni kizazi kilichobarikiwa na wewe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.